Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu at-taqwa arba'atu ashya. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema uchamungu ni mambo manne. Naam, ndugu Muislam, tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao katika surati al-Baqara Mwenyezi Mungu anauelezea, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wafasiri wakubwa wa Qur'ani katika maulama wakubwa wanasema katika aya hii moja Mwenyezi Mungu amepata kukusanya na kutaja vitu vitatu vikubwa kabisa katika dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Jambo la kwanza, imani imetajwa. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa kufunga. Akaja akataja funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Al-iman was-siyam wat-taqwa jama'aha Allahu ta'ala fi ayatin wahida. Imani na funga na uchamungu, mambo matatu ambayo Muislamu akiyahakikisha ni mtu wa peponi, ameyakusanya ndani ya aya moja. Wanasema maulama wakubwa, kwa sababu mambo haya matatu ni sirrun baina al-abdi wa rabbih, ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Imani pahala pake ni moyoni. Kwanza lazima itulizane katika moyo wa mtu. Kwanza imani lazima ingie katika moyo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mabedui katika zama za Mtume Muhammad wakasema sisi tumeamini, lakini Mungu anasema hapana, msiseme hivyo, semeni kwamba tumesilimu, kwani bado imani haijathibiti katika nyoyo zenu. Kwa hiyo imani pahala pake ni moyoni, na funga, ulama wa Kiislamu wanasema pahala pake ni moyoni, kwa sababu mtu huwezi jua kama amefunga. Anaweza akawa amejifungia sehemu na akawa amekula au akanywa, baadaye akaja akakausha kinywa na kupiga mswaki. Hakuna anayejua kwamba nani aliyefunga funga sahihi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana saumu nayo ikawa siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Jambo la tatu, attaqwa, ucha Mungu. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume Muhammad inayosema attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi sharif thalatha marrat. Mtume anasema ucha Mungu uko hapa, akawa anaelekeza katika kifua chake mara tatu, ucha Mungu upo hapa, ucha Mungu upo hapa. Naam, nini ucha Mungu wewe Muislamu? Anasema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, at-taqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Akasema ya kwanza, alkhawfu min aljalil والرضا بالقليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. Kwanza kabisa alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtukufu na mtakatifu, aljalil. Pili, waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo alichokuruzuku. Tatu, alamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani tukufu aliyoteremsha kwetu sisi, si kuisoma bali kuisoma na kuifanyia kazi, na kuifanya Qur'ani ndiyo kibla yetu, ndiyo dira yetu. Na mwisho kabisa, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa maandalizi yaliyo kamili kabisa kwa ajili ya siku ya safari ya kesho, safari ya akhira.
Haya manne ndiyo uchamungu sahihi. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aljalil. Wakaja baadhi ya ulama wa Kiislamu wakaifafanua zaidi, wakasema attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Uchamungu sahihi ni ule ambao Mwenyezi Mungu kumuona mja wake katika hali ambayo amemruhusu, katika hali ambayo anaridhika nayo, alafu asimuone mja wake katika hali ambayo inamchukiza. Ukithibitisha hayo, tayari umo ndani ya duara ya uchamungu. Ndugu Waislamu, baadhi ya Waislamu akiambiwa mwogope Mola wako hukasirika, hubadilika, kana kwamba amekashfiwa, kana kwamba ametukanwa. Unaniambia ni mwogope Mungu, kwani mimi ni muovu? Umesikia si mwogope Mungu? Naam, ni mfano sahihi, wewe na mimi tunafahamu, lakini neno hilo ilikuwa ni neno maarufu kabisa, ni mashuhuri katika ndimi za masahaba wa Mtume Muhammad. Mara ngapi Umar ibn Khattab anashika ndevu za Abu Bakar anamwambia ittaqillaha ya Aba Bakr, mwogope Mola wako ewe Abu Bakar. Na mtu akikwambia mwogope Mwenyezi Mungu, jibu lako unasema Allahumma ja'alna minal muttaqin, ewe Mwenyezi Mungu nijalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Si unakasirika akikwambia mwogope Mungu, mche Mungu, si kwamba wewe ni muovu au amekuona una upungufu wa kidini. Ndugu Waislamu, hakuna kiumbe bora na mtukufu na adhimu kabisa katika ulimwengu huu kama Muhammad ibn Abdullah. Katika Suratul Ahzab mwanzo wa aya, nini anamwambia Mola wake? Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, ittaqillaha, mwogope Mola wako. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume anasema, hakika ya mimi ninamwogopa Mola wangu kuliko nyinyi, ninamcha sana Mola kuliko nyinyi. Pamoja na hayo, kwa siku lazima nimwombe msamaha zaidi ya mara 100. Ndugu Waislamu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo limekosekana katika nyoyo za Waislamu wa zama hizi, ni jambo ambalo limetoweka katika nyoyo za Waislamu wa zama hizi. Na ushahidi katika hilo, ukimwona mtu hakataziki na kile alichokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana dalili ya uchamungu. Ndugu Waislamu, Mungu anasema usifanye kitu fulani, lakini sisi ndo kwanza tunaacha. Ndo anasema fanya kitu fulani, ndo kwanza tunaacha. Usifanye, ndo kwanza tunafanya. Lakini viumbe wenzetu wanapotukataza jambo tunakatazika. Wanadamu wa zama hizi wanaogopana wao kwa wao kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano halisi pokea. Mtu anaweza akawa katika safari zake, akaingia katika viwanja, akakuta tangazo, marufuku kupita njia hii, kwani ni eneo la jeshi. Hata kama alikotoka amekata masaa mawili, lazima arudi. Kwa nini? Mwanajeshi anatisha. Kwa nini? Mwanajeshi anaweza akampa mkongoto, na ndio maana aliposikia kitu kama hicho haraka amerudi. Lakini Allah anasema wala taqrabu zina, ndo kwanza ana vimada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, anaweza akawa katika ofisi ya mtu akaandikiwa hakuna kuvuta sigara, na akaheshimu wito huo na asivute sigara, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza mengi na mengi ndani ya Qur'ani tukufu, na Muislamu anajua na mashekhe wanakumbusha mara kwa mara, lakini kana kwamba hasikii. Wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Katika sura Jathia Mungu anasema ole wake kila msema uongo na mwenye madhambi ambaye anasikia sana aya zetu akisomewa na anaziba masikio yake kana kwamba hakusikia. Mpe habari ya kwamba atapata adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ametutaka tumwogope. Anasema wayuhadhirukumullahu nafsah, anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu na nafsi yake. Bimaana msije mkamkera, bimaana msije mkamudhi, bimaana msije mkamchokoza. Tahadharini jamani, mimi ni mwingine. Ikiwa rais mnamwogopa, ikiwa mwanajeshi mnamwogopa, basi mimi ni zaidi. Wayuhadhirukumullahu nafsah.
Ndugu Waislamu, katika Suratul Baqara imekuja aya nyingine anasema wa iyaya fattaqun, jamani jamani, niogopeni mimi. Mola anasema tumche yeye peke yake. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, mwogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msiwe tayari kufa isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu kamili. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mwogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu, na kila nafsi ikae kitako itazame yale ambayo ameyatanguliza kwa ajili ya kesho. Ayati zimekuja nyingi kabisa ndugu Muislam. Katika Sura al-Baqara anasema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, kithirisheni kuchukua pocket money kwa ajili ya safari ya kesho. Fanyeni kwa wingi kwa kutengeneza mazawadi na kheri zilizo nyingi, kwani hakika zawadi bora ni uchamungu. Na niogopeni enyi wenye akili. Bimaana asiyemwogopa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa anashuhudia muujiza zake, hali ya kuwa anashuhudia nguvu zake na ukubwa wake, huyo ana matatizo ya akili. Ndugu Waislamu, maisha ni magumu hasa kwa Waislamu. Nini tatizo? Wakati Mungu ni wa kwao, wakati Qur'ani ni ya kwao, wakati Muhammad ni wa kwao, wakati Uislamu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo hii nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu juu yenu na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Neema gani Mwenyezi Mungu alizokamilisha wakati bado Waislamu wana njaa, wakati bado Waislamu wana matatizo, wakati bado Waislamu wana dhiki? Allah si wa kulaumiwa, tujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu anasema katika Qur'ani tukufu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau kama watu wa vijiji wangeamini imani ya hali ya juu, imani kamili, na wakamcha Mola wao, wakamwogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo, nini matokeo? Nini matokeo? Basi tungeliwafungulia kheri zote zilizokuwa mbinguni na ardhini. Anasema ninaacha milango ya mbingu yote ni open, kheri zote zimiminike kuja kwao, kwa sababu wamethibitisha mambo mawili, kwa sababu wamehakikisha mambo mawili, kwa sababu wameshikamana na mawili, imani zao zimekuwa kamili na wakawa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuto kufikia riziki kwako, imekuja hadithi ya Mtume inasema innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yaf'aluhu, hakika ya Mola humharamishia mja riziki ambayo tayari ameshamwandikia, lakini kabla ya kumfikia mja akatenda kosa, akatenda dhambi, basi Allah anaamrisha ining'inizwe baina mbingu na ardhi isimfikie mpaka atubie kutokana na dhambi hiyo. Madhambi yamezidi, ndio maana tuna matatizo. Madhambi yamekithiri, ndio maana dhiki inakuwa kubwa. Twende katika suratu Talaq. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humpa faraja pasina kutegemea. Haikuwa hilo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku katika mlango asioutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kweli kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu atamjalia kuyafikia mambo yake yote na malengo yake yote. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ndugu Waislamu, kama haumchi Mola wako, kama humwogopi Mwenyezi Mungu, huwezi kupata faraja, huwezi kutatuliwa matatizo. Ukiona mambo yako magumu, kaa kitako na ufikirie, wapi nimemkera mfalme mkuu Rabbul Alamin, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndugu Waislamu, ucha Mungu ndio solution, kumwogopa Mungu ndio solution. Katika sura At-Talaq hiyo hiyo anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Tafsiri mwenyewe kinyume chake. Ambaye mambo yake ni magumu ni yule ambaye hamchi Mwenyezi Mungu. Endelea tena na Sura Talaq. Huu ni mwezi wa Qur'ani, soma sana Qur'ani katika mwezi huu, nazingatia. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Mwenye kumcha Mola wake, ukweli wa kumcha, humfutia makosa yake yote, humlipa malipo yaliyokuwa mazito kabisa. Katika zama zilizopita kulikuwa na kijana mcha Mungu aliyehakikisha neno la ucha Mungu bimaanaha wa bimuqtadaha. Mwenyezi Mungu akampima. Katika alikuwa ni kijana miongoni mwa vijana ambao amepewa uzuri wa sura, lakini pia amepewa uzuri wa uchamungu na imani zaidi ya sura yake. Akapata mtihani. Kila anapoelekea msikitini, katika njia yake anapita katika gorofa ya mama mmoja. Yule mama akawa anamchungulia na kumpenda. Vipi atamwita? Assalamu alaikum ya mwanamke haitiki, haingiliki, inakuwaje? Lakini Iblisi yupo karibu na vitu kama hivyo, akamsaidia kumlainisha yule kijana. Mama akasimama nje ya mlango, samahani mwanangu, samahani mdogo wangu, nakuomba mara moja, na shida, kuna kitu nataka unisaidie kusogeza ndani. Anapenda kheri, ni muumini, yupo kwa ajili ya kheri. Akaenda naye mpaka ndani. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mama akafunga milango yote. Kabasubiri, naenda kuweka mazingira vizuri ndani. Mama anatoka anavaa nguo za kulalia. Anamwambia nilichokuitia mzee muda mrefu, mimi nakupenda. Leo unataka mimi na wewe, uwanja ni wa kwetu. Kijana anasema la, inni akhafu Allah rabbal alamin. Mama anamwambia unaheshimika eneo lote hili. Sasa kama hutaki napiga kelele, na nikipiga kelele watakapokuja watu ujue lazima waniamini. Kwanza utaulizwa kipi kilichokupeleka mpaka uingie kwake. Hoja huna. Bwana kanita yeye, jamani muniamini. Uongo mwingine unakaribiana na ukweli. Kwa hiyo watu hawatakukubali wewe. Kijana kona ni kweli, Allah nifanye nini? Mama anasema napiga kelele na kashavaa nguo za ajabu, atasema mpaka nguo zote kanivua. Kipi kilichotokea ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allah jalla fi ulah. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa as'alu Allah al-Ali al-Qadir fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadha ash-shahr al-mubarak wa fi hadha al-masjid al-mubarak an yaj'alana min al-muttaqin. Na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu katika mwezi mtukufu kama huu, katika siku tukufu kama hii, katika msikiti mtukufu kama huu, anijalie mimi na nyinyi sote kuwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, kijana alipoona hakuna jinsi akasema nimekubali, lakini nielekeze choo kiko wapi, nataka nikajitoharishe vizuri, nikutane na wewe nami nanukia kama unavyonukia wewe. Mama akafurahi, akaona sasa nimeshafanikiwa. Kijana akaingia ndani ya choo, hajui afanya nini, hayaran, amechanganyikiwa, amekuwa ni mtu ambaye kama kipofu. Akasema na kukumbuka ndani ya choo pahala palipojaa najis, akasema Allahumma, ewe Mola wangu, anta alladhi qulta, wewe ndiye ulesema katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mola wake, mwenye kumwogopa Mola wake humpa faraja asiyotegemea. Fa aina makhrajuka alana, uko wapi huo ahadi? Ahadi yako iko wapi ulioniahidi? Faraja hiyo ulioniahidi leo nionyeshe, nione uzito wako na utukufu wako. Taban aliomba kwa dhati. Katika sura An-Naml Mungu anasema amman yujibu almutarra idha daa, ni nani wa kumjibu mwenye matatizo pale anapoomba. Matatizo yako aina mbili, pale ambapo mtu anaomba katika hali ya kawaida, lakini kuna matatizo mengine yanakufikia hapo kwa hapo kiasi unachanganyikiwa mpaka unamwomba Mungu, unalia mpaka unamsemesha kama rafiki yako, ya Rabbi, nimekukosea nini? Yani tayari mwili mzima ushakujaa dukuduku, unalia. Basi dua kama hizo zinaitwa duaul mutar, zinapanda mbinguni pasina kizuizi.
Na huyu kwa sababu yumo tayari ndani ya tatizo, unataka dua anayoomba itakuwa ni dua ya aina gani? Itakuwa ni dua ya dhati iliyotoka katika moyo wake. Kipi kilichotokea Muislamu? Ukuta uliokuwa nje, ukuta uliokuwa upande wa nje ukapasuka, ngazi kutoka chini mpaka juu, ambao haueleweki mwanzo wake ulikuwa wapi, chanzo chake ni nini? Kijana akashuka katika ile ngazi na ukuta kurudi kama ilivyokuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mama anashangaa, mbona anachelewa? Gonga gonga mlango, vunja mlango, hakuna mtu, hakuna ufa, hakuna alama, ametoka toka vipi? Kijana anaendelea na safari yake. Naam, Mtume anasema katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, kijana aliyeitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye hadhi, mwenye uzuri, mwenye mali, akasema inni akhafu Allah. Sasa hivi si mwanamke kukuita, sisi ndo tunawatafuta mpaka wake za watu. Kumbuka ya kwamba katika madeni mazito hakuna deni kama zinaa. Mtu akichukua deni yeye ndio wakurudisha, isipokuwa deni ya zinaa hurudishi wewe, atakulipia mama yako mzazi. Mpaka bibi yako mkongwe wa miaka 70 unaweza ukashangaa hana matamanio, lakini ana mzee mwenzie anamshughulikia. Jamani, laana gani hiyo? Kumbe wajukuu wazinifu bibi anawalipia hizo deni. Ndugu Waislamu, attaqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni jalil. Waridha bilqalil. Ima topic ya pili, kuridhika na kile kidogo alichokupa. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika Riyadhus Salihin iliyohakikishwa na bingwa wa hadithi wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani, hadithi iliyopokelewa na Muslim. Mtume anasema qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah, hakika tayari ameshafaulu yule ambaye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu 100% na yule ambaye ameruzukiwa kukinai, kutosheka, na anatosheka na kile alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika alama za ucha Mungu, kuridhika na kile kidogo alichokupa. Ikiwa hukuridhika nacho, unanungunika ndani ya moyo wako, elewa ya kwamba bado una matatizo ya kiucha Mungu. Ndugu Waislamu, katika sura Taha imekuja aya, nadhani aya za mwisho, Mungu anasema wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan zahrata alhayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'un. Wala usikodolee macho yako. Anakataza tamaa, usije kuona gorofa la mtu ukakodolea jicho wewe ukatamani na mimi iko siku sitakuwaje, basi ndo ushatoka kabisa katika mawazo mengine. Wewe uko hapo, gari zuri likapita ukapagawa. Sa Mungu, wala usitupie macho vitu kama hivyo. Ni mapambo machache tu ya kidunia tu nimewapa. Anasema riziki ya Mola wako ndio bora zaidi, na hakika ucha Mungu ni kwa ajili ya mwisho mwema, ni kwa ajili ya wacha Mungu. Ayati nyingi zimekuja, Mungu anasema usitamani riziki ya mwenzie, kila mtu ana riziki yake amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu utakuwa tajiri kuliko matajiri wote. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Imam Shafi'i anasema kukinai bwana, kukinai ndio ufalme. Fahfadhha, shikamana na swala hilo, utakuwa mfalme mkuu. Hata kama Mungu hajakupa chochote, kakunyima kila kitu, kakupa mwili uliosalimika na magonjwa. Angalia hawa ambao unahisi wamemiliki dunia yote hii, kwa majumba, kwa makampuni, kwa vitu kadhaa. Angalia siku atakapoondoka, anaondoka na nini zaidi ya pamba na sanda. Hivi ndivyo Imamu Shafi'i anasema, ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Dunia hii sawa na saa moja, ijaalie saa hiyo na itumie saa hiyo katika kumtii Mola wako. An-nafsu tamaa, siku zote nafsi ina tamaa. Awidha al-qanaa, izoweshe kukinai.
Ndugu Waislamu, nafasi ya pili au alama ya pili ya uchamungu ni kuridhika na kile kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmoja katika watu wa shairi, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Nafsi siku zote inaogopa mno kuwa fakiri, lakini wakati mwingine ufakiri bora kwake kuliko utajiri utakaomtia kibri. Na utajiri wa nafsi ni kutosheka, na nafsi ikikataa mawaidha hayo, hata akipewa mtu yote yaliyomo ndani ya dunia bado hayamtoshi. Waridha bilqalil ni alama ya pili ya uchamungu, kama alivyotuelezea khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib. Ima alama ya tatu, al-amalu bitanzil. At-tanzil maana yake kile kilichoshushwa. Vinavyotoka mbinguni viko vingi, riziki, mvua, malaika wanashuka mara kwa mara, lakini tanzili ya hapa inakusudiwa Qur'ani tukufu, kuifanyia kazi Qur'ani. Hakusema qira'atu tanzil au kuisoma Qur'ani, katumia neno la kuifanya kazi. Naam, Qur'ani inataka kufanyiwa kazi. Inakuja hadithi ya Mtume anasema iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi, someni Qur'ani na muifanyie kazi. Ndugu Waislamu, al-Qur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Walladhi anzala alqur'ana nurun, na yule aliyeshusha Qur'ani ni nuru. Walladhi unzila ilayhi nurun, na yule aliyeshushiwa Qur'ani nuru. Tega sikio, usilale, uwe makini pamoja na mimi. Qur'ani yenyewe nuru, aliyeiteremsha nuru, aliyeteremshiwa nuru. Ushahidi kama Qur'ani ni nuru, ziko aya nyingi tu, lakini nakupa aya inayopatikana katika Suratu Taghabun. Faaminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na ile nuru ambayo tumeiteremsha, ni Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu ni nuru aliyeshusha Qur'ani hii. Katika sura An-Nur anasema Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, ni mwangaza wa kila kitu. Aliyeshushiwa Qur'ani ni Mtume Muhammad, ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika ameshakujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na imekujieni kitabu iliyokuwa wazi. Kwa hiyo sisi Waislamu ni ummatun, ni umma ambao rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun, fakaifa naishu fi dhulumatin ba'daha fawqa ba'd. Sisi ni umma ambao Mola wao ni nuru, mtume wao ni nuru, kitabu chao ni nuru. Cha ajabu, nuru ukijumlisha nuru ukajumlisha nuru nyingine, sawa sawa, nuru juu ya nuru. Vipi tunaishi ndani ya giza siku zote? Inna lillah wa inna ilaihi rajiun, wala haula wala quwwata illa billah. Ndugu Waislamu, katika sura Muhammad Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi wana nini hawa, mbona hawaizingatii Qur'ani inaposomwa? Au vifua vyao vimepigwa vifuli? Katika sura Nisa anasema afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hao umma wako, mbona hawaizingatii Qur'ani? Lau kama kitabu hiki kingelitoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ndani yake wangelikuta migongano mingi, ikhtilafu nyingi. Wamechemka maadui wa Uislamu wenyewe, pamoja na kuifuatilia kwelikweli Uislamu, pamoja na kuitia dosari Uislamu. Hakuna kafiri tuliyomsikia anaitia Qur'ani dosari akasema hichi kitabu kinagongana. Lakini cha ajabu, ndugu Waislamu, tumeiweka Qur'ani nyuma ya migongo yetu. Muislamu zama hizi hasomi Qur'ani mpaka wakati wa khitma, kuna mpunga, kuna mtu amekwenda kufikiwa. Ndiyo Qur'ani imepangiliwa juzu moja moja ikawa juzu 30, wanagawa watu kama vile kadi za harusi au kadi za mchango. Na aibu zaidi, mwingine anapewa anafanya. Kwa wale wanaoniangalia, yapo vitu kama hivyo. Maanake umefuata nini sasa? Tumekuja kumwombea marehemu dua. Mzee, si kweli hujafuata kumwombea dua, umefuata mpunga. Kama umefuata dua kweli ungepokea ujuzuu ungesoma. Ndugu Waislamu, Qur'ani si kazi yake hiyo.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshushwa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'an umeshushwa ndani yake. Unajua Imamu Shafi'i mwezi mzima alikuwa anasoma Qur'ani mara ngapi? Mara 60. Msahafu anahitimisha mara 60. Fanya mahesabu, ukitoka hapa kwa siku unasoma juzu ngapi? Au pengine msahafu moja na nusu au na robo. Mimi na wewe mpaka Ramadhani inakwisha, yule aliyejitahidi alhamdulillah tunamhesabu katika wale waliorehemewa, ndo kala msahafu wote kila siku juzu moja. Wengine hata juzu 10 hajamaliza na unakwenda kazi yake kula sambusa na makababu na uji. Huu ndio mwezi wa Qur'ani ndugu zangu, na Qur'ani itakaisomwe hasa, na hakuna ibada katika ibada za Kiislamu ambazo zinamuingizia Muislamu kwa wingi katika akaunti zake thawabu kama Qur'ani tukufu. Mtume anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'an. Man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu anapata jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja mfano wake ni thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, walakin al alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun, lakini alifu ni herufi moja inajitegemea, lamu ni herufi inajitegemea, na mimu ni herufi inajitegemea. Bimaana ukisema alif lam mim, thawabu 30. Na si kuisoma tu bali na kuizingatia. Katika sura Al-A'raf anasema idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa isikilizeni vizuri na muikalie kimya, muizingatie ili mpate kurehemewa. Lakini hivi sasa tunaona mtu akikaa mbele akasoma Qur'ani, Waislamu wanashangilia vile kama kuna fujo fulani. Kitu kama hicho hakijathibiti kabisa katika dini. Aya iko wazi ndugu zangu, Qur'ani itakaposomwa fastami'u, amri isikilizeni, waansitu, fungeni midomo. Allah ya nini hiyo Allah? Wapi umepata kitu kama hicho? Na pengine anasoma aya kukugonga wewe na uzinifu wako na unashangilia. Pengine anazungumzia ubaya wa dhulma, wewe dhalim moja, dhalim nambari 1 duniani. Na ukipewa futari za Waislamu pengine na zaka katika mwezi kama huu unatia ndani vile vile. Alafu msomaji akisoma Qur'ani, ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Allah, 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 Allah. Allah nini? Anasema hakika laana za Mungu ziwadondokee madhalim. Wewe dhalim nambari 1, una akili kweli wewe? Kumbe hakuna wanachokifuata zaidi ya sauti za wasomaji. Na wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kama ninakosea atanisamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasomaji wa Qur'ani wa tajwidi wa zama hizi asilimia 99.9 hawasomi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Islam, hii ni pointi au alama ya tatu ya uchamungu. Kwanza kabisa nimesema kumcha sana Mwenyezi Mungu na kumwogopa. Pili nikasema kuridhika na kile kidogo alichokupa. Tatu, kuipenda na kuikombatia na kuisoma na kuifanyia kazi Qur'ani tukufu aliyoteremsha kwa ajili yetu. Pointi hii namalizia na aya inayopatikana katika suratu Al-Furqan inayosema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na mtume akalalamika akasema, ewe Mola, hakika watu wangu Qur'ani hii wameifanya kama kitu kilichohamwa. Umar bin Khattab alikaa siku moja katika meza yake ya kuhukumu ya kadhia, na kama alivyokuwa ni mwadilifu wa hali ya juu, ghafla baada ya kusikiza kesi, kama mtu aliyesahau kitu akachanganyikiwa, akasema lahdha ya jamaa, nipeni muda kidogo. Akaenda kujifungia chumbani, akachelewa. Wakasema mbona akachelewa? Wakamfuatilia, wakasikia dirishani analia, kakumbatia msahafu, anavuta ndevu zake, sema ya Rabbi nisamehe, na siku tatu leo kitabu chako sikugusa, lakini nilipokumbuka hivi sasa nimependelea na kuamua kusimamisha kesi hizi, kusoma Qur'ani angalau dakika 5. Naogopa siku ya Kiyama Qur'ani hii ikasimama katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ikasema, ya Rabbi inna Umar attakhadhani mahjura, Umar alinifanya na kitu kilichohamwa, hakunisoma muda mrefu, siku tatu tu amechanganyikiwa. Mimi na wewe tuna siku ngapi? Ndugu Waislamu, pointi ya mwisho au alama ya mwisho ya nne ya uchamungu kama alivyotwambia Amirul Muminina Ali ibn Abi Talib inasema walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa maandalizi yaliyo kamili kabisa kwa ajili ya siku ya kesho. Kesho si kesho ya Jumamosi, ni kesho ambayo iko mbali na wakati mwingine upo karibu mno. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba Wanadamu tabia yao wanaona kwamba ni mbali, lakini sie tunaona ipo karibu zaidi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alimusia Abdullah ibn Umar, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Saidina Umar aliposikia habari hizi akasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa. Ukipata bakhti ya kufika mpaka usiku usitegemee kama utafika asubuhi ya kesho yake. Ukipata bakhti ya kufika asubuhi usitegemee kama utafika salama jioni yake. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghayri illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri faman 'asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila al-qabri. Kithirisha kufanya ucha Mungu, kwani hakika yako hujui chochote. Usiku jioni ikiingia ukiwa salama, huna uhakika kama utafika asubuhi yake. Wangapi waliokuwa wanaumwa wagonjwa ambao ndugu zao mpaka madaktari wakakata tamaa kutokana na ugonjwa wao, lakini wakaishi muda mrefu katika ardhi hii. Wa kam min saqimin asha wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi waliokuwa na afya zao wakafa bila ugonjwa wowote. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wagonjwa wangapi ambao watu wamekata tamaa kutokana nao lakini wakaishi milele. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, vijana wangapi ambao wanaamka asubuhi kupanga mipango yao na kufurahi. Wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, lakini Mwenyezi Mungu mfalme mkuu siku hiyo hiyo anaelekea Kariakoo kununua buti au jinzi, ameshapanga kwamba sanda yake itapatikana katika duka la muhindi fulani Livingstone. Hali yako yeye hajui chochote. Faman asha alfan au alfaini, atakaiishi miaka 1000 au 2000, fala budda min yawmin an yasira ila alqabri, ipo siku lazima ingie kaburini. Allailu mahma tala fala budda min tului alfajri, usiku hata ukirefuka vipi asubuhi lazima uingie. Walumru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri, na umri hata ukirefuka vipi kaburini lazima tuingie. Ndugu Waislamu, alistidadu liyaumi rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Anasema moja katika watu wa shairi, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha sana kufanya uchamungu, kwani wewe ni msafiri. Safari upangi wewe, bali unapangiwa. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka, ungana na wale wanaofanya haraka katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Famal malu wal ahluna illa wadai'u, kwani hazikuwa mali wala watoto wala ndugu isipokuwa ni amana. Wala budda min yawmin an turadda alwadai'u, iko siku lazima amana irejee kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, hii ni alama ya nne ya uchamungu kwa mujibu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, kujiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Atardha an takuna rafiqa qaumin wa hum bizadin wa anta bighairi zadi, hivi uko tayari kutoka safari na watu ambao wameshajiandaa? Kama ni nguo kachukua nyingi, kanzu 4, suruali 3, shati kadha, viatu, begi la kutosha, pocket money dola 200, 300 hadi 500. Alafu wewe ni msafiri kama wao, unaungana nao, una nguo zako zile zile, hujabeba chochote mfukoni, huna pesa, unaenda nao hivyo hivyo. Manake hata ukikoga urudia kuvaa nguo zile zile, mwishoni utakuja kunuka. Uko tayari kutoka safari na watu ambao wameshajiandaa, wewe huna maandalizi aina yoyote? Jibu ni kwamba hapana. Tuko safarini jamani, hapa duniani ni pahala pa kupita, akhera wakati wowote ule tujiandae kwa ajili ya safari ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi hapana, mnaigeukia dunia na kuielemea 100% na kuiboresha na kuitukuza na kuona kwamba ni pahala pazuri, lakini akhira ndiyo bora na ni pahala pa kudumu. Namaliza khutba yangu kwa wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyompa sahaba wake mkubwa kabisa Abu Dharr al-Ghifari. Jina lake sahihi alikuwa akiitwa Jundub ibn Junada.
Mtume alimshika mabega yake mawili akamwambia, ya Aba Dhar jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiqun, ewe Abu Dhar, imarisha jahazi lako, hakika bahari ni nzito. Jahazi ambalo haliko imara, bahari hii haiwezi kuvuka. Ukipigwa wimbi moja mbili, utapinduka wewe na vilivyomo ndani, mtagharikika ndani ya bahari. Jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiqun wa akthir min az-zadi fa inna as-safara tawilun. Kithirisha kuchukua pocket money, chakula kingi, vinywaji vingi, usije kukatikiwa njiani, kwani hakika safari ni ndefu mno. Wa akhlis al-amala, tenda amali zako zote kwa ikhlas, kwa kutaka sifa kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi, katika mambo ambayo ametushinda shetani Waislamu wa zama hizi, hasa mashekhe na maustadhi na maulama, kupenda sifa, hasa kutoa hata mawaidha kwa ajili ya sifa. Anasema fanya amali zako kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka radhi zake. Ukifanya kwa ajili ya watu watakupenda na kukusifu na kukukubali hapa duniani, lakini amali ile inakuwa ni habaan manthura, siku ya kiyama hutokuta kitu mbele ya Mungu. Kuhakikisha usije ukabeba mzigo mkubwa, ukifika kama barafu umebeba mpaka unafika nao mshayayuka, hakuna tena mzigo uliobeba. Akhlis min al-amali fa inna an-naqida basirun, zitakase amali zako, zichunguze vizuri, zitende kwa ajili ya Allah, kwani hakika mchunguzi siku hiyo anaona kweli kweli. Wa khaffif alhimla, punguza mzigo, bimaana mzigo wa madhambi. Ni usia uliokuja kwa mtiririko wa kinaya kinaya, kwa mafumbo mafumbo, lakini inazungumzia safari ya akhira. Punguza madhambi, bimaana punguza mzigo, kwani hakika kizingiti cha siku hiyo mtu mwenye mzigo mzito hapiti, anakwamishwa. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wacha Mungu walio wazuri, na kushikamana na dua ya Mtume Muhammad pale alipokuwa akisema, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. E Mwenyezi Mungu, jalia nafsi zetu zipate uchamungu wake ipasavyo na uzitakase, wewe ndio mbora kutakaza nafsi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا، ولا تبق منهم أحدا، ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف، كيوم فرعون وأمية وأبي بن خلف، برحمتك يا أرحم الراحمين. من أراد بنا وبإسلامنا وبإخواننا وبأهلنا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه، أشغله في نفسه، أشغله في نفسه، رد كيده في نحره، رد كيده في نحره، اجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. سلط عليهم السرطان والأمراض يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kuikuta mpaka hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, wanasema watu wa fiqi, as-sawmu lughatan al-imsak, funga kilugha maana yake ni kujizuia. Kujizuia na jambo lolote inaitwa saumu. Katika suratu Maryam, Bibi Maryam alipoweza kubeba ujauzito wa Isa kwa idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimwambia utakapokwenda kwa watu wako, najua hata ukijitetea vipi wao ni ajabu mwanamke amebeba ujauzito pasina kukutana na mwanaume, vinginevyo wanaamini ulikuwa ni muhuni. Kwa hiyo usizungumza nao isipokuwa kwa ishara. Nini Maryam alijibu akasema, inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimeweka nidhiri kwa ajili ya Rahmani ambaye ni Mwenyezi Mungu, nidhiri ya kufunga. Angalia funga yake ilikuwa nini? Anasema falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha mtu yoyote leo. Kwa hiyo alijizuia na funga, na mazungumzo. Kwa hiyo kilugha funga ni kujizuia na kitu chochote, ima kisheria alimsaku anil mufattirat fi nahari Ramadan ila bulu tulu' matla' maghrib ash-shams ila ghurub ash-shams, ni kwamba ni kujizuia na vyote vinavyofanya mtu afungulie. Wanasema maulama wa Kiislamu viko vingi vinavyoharibu funga ya mtu, vinavyobatilisha funga ya mtu, isipokuwa vikuu vilivyotajwa ni vitatu. Katika hivyo vikuu vitatu ndio vingine vinazaliwa. Wakasema ya kwanza al-aklu, kula. Ya pili ashurbu, kunywa. Taban inakuwa amdan, kwa maksudi, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume inayosema sahihi kabisa, man nasiya fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu au saqahu, atakayejisahau katika mchana wa Ramadhani akala au akanywa, basi aendelee na saumu yake kwa kusahau, lakini kwani Mungu ndio aliyopenda ampozee saumu yake kwa kumlisha na kwa kumnywesha. Kwa hiyo kula moja, kunywa pili, na jambo la tatu aljimaa, kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani. Hivi vitatu vikuu ndio vimetajwa katika Qur'an tukufu, katika sura al-Baqara. Mungu anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri, kuleni kunyweni mpaka itakapobainikia kuingia alfajiri. Na humo humo kuna aya imekuja inasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuwaingilia wake zenu usiku wa Ramadhani, bimaana mchana funga unaharibu. Ndugu Waislamu, pia katika faida za haraka haraka, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ramadhani alizofunga zilikuwa ni Ramadhani 9, ya 10 ilikuwa Mwenyezi Mungu ameshamchukua. Mimi na wewe pengine tunaweza tukasema tuna neema kubwa, pengine Ramadhani zaidi ya 9 tushavuka, wengine wana Ramadhani 20, lakini Allah ndo anayejua subhanahu wa ta'ala nani nani ambaye saumu yake ni sahihi na nani nani ambaye saumu yake amejizuia vile ipasavyo. Katika hadithi al-Qudsi anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote mwanadamu anayotenda ni kwa ajili yake yeye, isipokuwa funga hutenda kwa ajili yangu mimi na ni kitu cha kwangu mimi hicho, nami ndio najua malipo yake. Yad'u ta'amahu sharabahu wa shahwatahu min ajli, mtu huacha chakula chake, kinywaji chake na huacha mpaka matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Anaweza kapita wakati wa jua kuwaka akaona Pepsi mashaallah ya baridi mpaka mvuke wa maji anatoka kwa nje, lakini anajizuia, ana uwezo wa kunywa. Subhanallah, mvutaji wa sigara hawezi kukaa saa moja wala masaa mawili bila ya kupata sigara, anakuwa ni mtu ambaye haiko kawaida, lakini ana uwezo wa kukaa sasa hivi masaa 12 mpaka 13 pasina kuvuta sigara, na nafsi haimsuti, na yeye ndio mshindi, ndio bosi wa nafsi wakati huo. Lakini Ramadhani kisha nafsi ndio bosi inakuwa ina kuvuta ni haramu kabisa, haina mgogoro katika hilo. Pamoja na Mtume Muhammad alikuwa hajui sigara ni nini, lakini ayati zilizokuja katika Qur'ani zinajulisha sigara imeharamishwa. Kwanza onyo, uvutaji wa sigara ni madhara kwa maisha yako. Qur'an nasemaje? Msizipeleke nafsi zenu katika maangamizo. Ukiua nafsi yako kwa maksudi kwamba hichi baya usile ukala, unaenda motoni. Mtume anasema atakayejiua kwa kula sumu ataenda motoni, na siku ya Kiyama anaadhibiwa kwa kulishwa sumu hiyo muda wote ule. Atakayejiua kwa kujirusha gorofani anaadhibiwa kwa hilo na anaenda motoni. Kwa hiyo utakuwa umeua nafsi yako kwa sababu ya kuvuta sigara. Pia wanasema kwamba dalili, kwa sababu si topic yangu, lakini nakupa dalili ya kiakili kama sigara ni haramu. Imamu hapa shekhe wetu msikitini, mashallah, waumini wote wanampenda imamu wao na kumheshimu, na ndivyo inavyotakiwa kiongozi wa dini huyu. Hivi leo umuone imamu anakula sigara, anavuta sigara au anakula mirungi, utashangaa? Hushangai? Ukisikia Sheikh mkuu wa Maka Abdurrahman Sudais, msomaji wa Qur'ani mashallah, na imamu wa Al-Kaaba, anaondoka na sports au nini wanaita nini hiyo nyingine hiyo SM. Utashangaa ushangai. Tuache wote tuje kwa mashekhe wadogo wadogo kama mimi. Hivyo leo ukinikuta natoka pale napasha, si Ramadhani, bwana shehe anavuta bwana. Lakini ukinikuta nakula ndizi utastuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii haramu, ndio maana umestuka shehe kuvuta. Wala msilete makruhu makruhu, huu ujanja tunajitetea nafsi zenu ni haramu. Dalili ya kiakili ni hiyo, kimvuta shehe anavuta, kwa nini ustuke? Maana yake haramu. Akili yenyewe inakubali hilo. Nafsi tunakwambia makruh makruh. Hata ukirudi katika lugha makruh, kariha yakrahu makruh. Kariha amechukia, yakrahu anachukia, makruh kinachochukiza, kinachochukiwa. Sasa nani kinachukiza mbele ya nani? Makruh maana kinachochukiza, kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Hivi kitu kinachochukiza mbele ya Mwenyezi Mungu kizuri kibaya, halali haramu? Kwa hiyo ndugu Waislamu, kuonyesha kwamba huu ni mwezi adhim na ni mwezi ambao ni fursa mpaka kwa wavutaji wa sigara. Kama umeweza kukaa masaa 12 hadi 13 pasina kuvuta, ndugu yangu jitahidi, ndio huu mwezi wa kuacha sigara. Mtume Muhammad amefunga Ramadhani 9, na pia ningeruhusu kama imama atanipa ruhusa hiyo kutoa fursa ya maswali kutokana na mambo yetu haya ya siyam na ahkamu siyam, nitakazoweza katika hizo ambazo zitakuwa ndani ya elimu yangu nitakuwa mwenye kujibu, na itakayekuwa nje ya elimu yangu basi tutaomba msaada kwa mashekhe watakao kuwepo hapa. Vile vile namaliza dakika 5 zangu hizi kwa kukwambieni kuwa kuweni makini sana na hadithi nyingi zinazosomwa katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hapa Tanzania mashallah mashekhe wako wengi, wasemaji wako wengi, watu wa balagha wako wengi, wenye fasaha wako wengi, lakini watu wa hadithi waliosomea hadithi za Mtume wakatakharaja na digrii ya hadithi, anakuchambulia sahihi ni ipi, dhaifu ipi, imekuwa sahihi sababu gani, imekuwa dhaifu kwa sababu gani, ni wachache mno. Na ndio maana kwamba hadithi nyingi zinazotumika za Mtume nyingi zinaitwa Israiliyat, zilizotungwa na wana wa Israel, dhaifu nyingi, maudhui nyingi. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sisemi ya Mtume, lakini naita hivyo hivyo, inayosema ya kwamba atakayemkosa siku ya Idi mbuzi au kondoo wa kumchinja, ni sunna kuchinja siku ya Idi, hata jogoo anafaa. Kwa sababu gani? Muadhini wa Mtume Muhammad Bilali aliwahi kumchinja muadhini mwenzie jogoo. Hii hadithi si kweli, Mtume hajazungumza kitu kama hicho. Wauzaji wa jogoo wameona watu wananunua sana mbuzi, wakaona wao mambo yao yanadorora, wakachomekea Mtume kasema. Na Waislamu wanampenda Mtume, akisikia qala Rasulullah wanajua hadithi moja kwa moja hiyo. Tuwe makini jamani, hadithi kama hizo. Mwenye kula siku ya Ijumaa samaki anaenda peponi. Wewe ufaidike wewe, samaki ule wewe, vitamini upate na peponi uende kwa kazi gani? Ziko nyingi, nakupeni moja, nadhani mtastuka na mtanisamehe kama kuna mashekhe zangu walikuwa wanatumia hadithi kama hizo, wasione kama labda tunawadhalilisha au kuwafadhihisha. Iko hadithi inasema mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza ni rehma, la pili ni maghfira, la tatu ni msamaha, si kitu kama hicho. Kumi la rehma, kumi la msamaha na kumi la kuachwa watu na moto na huru. Hii hadithi ndugu zangu, mabingwa wa hadithi wa Kiislamu wote wanasema Mtume hakutamka kitu kama hicho kabisa. Na wanakupa sababu, wanakuambia kapokea fulani. Mfano namna kujua hadithi sahihi, kapokea Sheikh Suleiman imamu wa Mtambani, alafu kapokea Abubakar Siddiq, kapokea Umar, kapokea nani? Katika wapokezi 20 kweli hawa 19 walikuwa na Mtume. Sheikh Suleiman hakumwona Mtume, kwa hiyo hapa tayari hadithi haikubaliki, hakuwepo wakati wa Mtume. Kwa hiyo ziko namna nyingi za kujua hadithi dhaifu na maudhu. Afadhali dhaifu unaweza kutumia wakati mwingine kwa wajihi zake, lakini maudhu wanawazuoni au matruk wanapiga kelele tusitumie hata kidogo. Wanasema hivi, haiwezekani hadithi hii inagongana hadithi sahihi inayosema inna lillahi utaqa fi kulli laila min Ramadhan, hakika Mwenyezi Mungu kila usiku wa Ramadhani huacha watu huru na moto. Na hadithi hiyo inasema kumi la kwanza ni kumi la rehma, la pili la msamaha, la tatu kuachwa huru na moto. Bimaana hadithi hiyo inaonyesha kwamba kuachwa huru na moto ni kumi la mwisho. Na hii inasema kila siku usiku wa Ramadhani Mungu anaacha huru na moto watu kwa sababu ya utukufu wa mwezi huu. Sasa hii ni sahihi, ile pale ni dhaifu ambayo inaingia paka kwenye maudhui. Kaangalia katika kitabu cha Silsila Ahadith adh-dhaifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fi al-umma, kilichotungwa na Bukhari wa zama hizi, mtu asiyekuwa Mwarabu kabisa, Mualbania, Muhammad Nasiruddin al-Albani, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi. Amesimamia hadithi za Mtume miaka 60 anasomea hadithi tu. Ndugu zangu, hilo ni la kwanza. La pili, haiwezekani rehma za Mungu ikawa katika kumi la kwanza tu. Leo ni ya ngapi jamani? Leo ya 9. Kwa maana hiyo kuanzia Jumatatu amna tena rehma, khalas, Mungu hamhurumii tena mtu. Kwa Kumi la rehma lishapita, nyinyi kama hamkuitumia kumi la rehma amrehemewe tena. Inaingia akilini hiyo mani, tutumie na akili pia. Alafu inaingia kumi la msamaha. Ina maana kumi hili la kwanza tukitubia makosa yetu hatusamehewi, kumi la tatu la pili ndio tunasamehewa. Au kwa yani ni hadithi kiufundi wa hadithi na kiilmu imedhaifishwa. Na ziko nyingi ndugu zangu ambazo zinatumika sana katika hasa mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Tujitahidi sana hasa madai wenzangu na mashekhe na maustadhi tutumie hadithi ambazo zinapatikana katika Bukhari na Muslim na hadithi ambazo zimepitishwa na kuhakikishwa na waulama wa Kiislamu. Na naomba niishie hapo. Yeyote ambaye ana swali kutokana na masuala ya funga au mazungumzo yangu anaweza kauliza, ikiwa ndani ya ilmu yangu nitakuwa mwenye kumjibu. Imamu, umenipa ruhusa hiyo, maana nimejibebea jukumu hilo moja kwa moja. Ndugu yangu anasema kuna aya umeisoma inayosema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefardhishiwa kufunga kama walivyofaridhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Na funga tunaambiwa kihistoria na kitarikh imefaridhishwa mwaka wa pili wa hijra wa Mtume Muhammad. Naam, mwaka wa pili umefaridhishwa. Sasa kabla Mtume funga haikufaridhishwa. Sasa watu walikuwa wanafunga funga aina gani? Ndugu Waislamu, mfano huo ni mfano wa swala. Kabla ya Mtume Muhammad kuja, watu wa zama zilizopita walikuwa na swali. Nadhani tunakubaliana hilo. Mtume alipokwenda Mi'raji aliitwa rasmi kwa ajili ya kukabidhiwa sala, akapewa sala tano, swala 50 kapewa, akarudi nazo. Alipokutana na Musa katika mbingu akamwambia, mimi wa kwangu tumefaradhishiwa rakaa mbili tu asubuhi, rakaa mbili jioni, na ninawashinda umati wangu. 50 umati wako wataenda motoni, watakufuru hawa. Rudi kwa Mwenyezi Mungu muulize takhfifu. Bimaana kwamba hata wale wa zamani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaswali. Lakini Mtume alipokwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takhfif, akamjalia sala tano yenye thawabu sawa na swala 50. Tukawa sisi tunaswali sala tano kwa nidhamu hiyo, na wenzetu walikuwa wanaswali, lakini walikuwa waswali mara tano kwa siku, magharibi tatu, isha nne, alasri nne. Wao walikuwa swali rakaa mbili mbili, ghuduwan wa ashia, lakini walikuwa wanaswali. Kwa sababu iko aya kwenye Qur'an nasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi mitume nimemjalia kuwa na syllabus zake, mipango yake, hukumu zake, sharia zake. Wanasema wanawazuoni manabii wote wito wao ni mmoja, tauhidi. Kwenye tauhidi wote wanakubaliana, wote ni wito wao wa tauhidi, isipokuwa katika mambo ya hukumu na sheria na nini wanatofautiana. Unaweza kumkuta Suleiman anaambia kwa wako wake 900, Daudi sio kuna wake wangapi? Tofauti na sisi. Kwa hiyo sheria zetu na zao zinatofautiana. Naam, walikuwa na swali, walikuwa na maabudu Mungu. Hata mtume kabla hakupewa utume, alipokuwa anakwenda Gharul Hira, mpango la Hira, wanasema maulama wa sira alikuwa anakwenda kwa mawili. Baadhi yao wanasema alikuwa anakaa mule ndani anatafakari tu, anafikiria mbingu bila nguzo, ardhi hii haiyumbi kama kitanda cha spiringi. Hii yote mimi na macho huyu nani yuko mmoja tu anamtafakari, nitampataje huyu Mungu mimi? Na baadhi yao wanasema naam, alikuwa na maabudu kupitia, anamwabudu Mola wake kupitia mila na Ibrahim, alikuwa na swali. Kwa hiyo kama swala vile vile walivyokuwa na swali sio kama sisi, lakini wana namna yao ya kuswali. Kwa kila mmoja na sharia zake na hukumu zake, na sisi vile vile tuna sharia zetu na hukumu zetu. Mfano mfunga Ashura, Mtume alipowakuta wale Mayahudi wa Madina wanafunga Ashura, akauliza kwa nini mnafunga siku hii? Wakasema hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimpa ushindi Musa kumshinda Firaun. Sisi tuna haki, ndio maana tunasherehekea kumshukuru Mungu kwa sisi Wayahudi kutoka katika manyanyaso ya Firauni na Musa kupata ushindi. Mtume akasema ana aula bikum min Musa, mimi nina haki zaidi kuliko nyinyi kumfuata Musa. Akawaamrisha maswahaba kufunga. Kwa funga yenyewe ndugu zangu ilipitia katika marahil matatu, katika hatua tatu. Hatua ya kwanza kabisa, funga zama za Mtume walikuwa wanafunga funga ya Ashura tu, na ilikuwa faradhi. Baadhi ya maswahaba ilipofika siku ya Ashura walifunga, baadhi yao hawakufunga. Ikaja amri, Jibril kashuka kwamba kuanzia hivi sasa ni lazima kwa Waislamu wote kufunga Ashura siku moja tu kwa mwaka. Ikawa ndio funga ya kwanza hiyo. Sasa wale Waislamu ambao hawakuamka na funga ya Ashura, kwa sababu Mtume hakuwalazimisha, ilikuwa ni sunna tu kwa ajili ya kusherekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia Musa ushindi. Akawaamrisha wale wote waliokula waendelee kujizuia, hakika ni haramu kula siku ya leo. Ikaenda ya Ashura ikafutwa, ikawa sunna kwetu. Ikaja siyamul khiyar, funga ya khiyari, kwamba anaitaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani afunge. Ambaye hawezi njaa, wenye pesa zao mabilionea watoe tu sadaka, kila siku analisha tu.
Ikawa sasa maskini ndio tunapigwa na jua ya kufunga, wenzetu wenye mavumba mashallah wao wanalipa, wanalisha maskini na kufuturisha, hawajui njaa kabisa. Ikaja kafutwa, ikaja ile faradhi, ikawa fardhu aini kwa kila Muislamu lazima afunge, hakuna khiara, hakuna chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu namjibu nasema likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika mitume alijaliwa silabasi zake, hukumu zake, sharia zake, walikuwa wanafunga kwa namna yao na kwa utaratibu wao, kama walivyokuwa kiswali kwa namna yao na utaratibu wao. Nadhani nimeeleweka. Swali la pili. Sasa Qur'ani hii imeshushwa mwezi wa Ramadhani kivipi wakati Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 9
Na Mtume amefunga kwa muda wa miaka 9.
na mtume amefunga kwa muda wa miaka 9? Ndugu zangu, aya hii iliyosema imeshushwa mwezi wa Ramadhani na akili hii ya kawaida inayoonyesha kwamba ilikuwa inashuka kwa matukio maalum na sababu na taratibu, wala hazigongani. Ibn Abbas anasema Mungu aliposema Qur'ani imeteremshwa mwezi wa Ramadhani, alikuwa na maana kwamba imetoka katika mbingu ya saba katika Lauhul Mahfudh ndani ya Lailatul Qadri, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hakika sisi tumeshusha Qur'ani katika Lailatul Qadri. Imeshuka ikiwa mzima mzima. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hasubiri Sheikh Suleiman kumuuliza Mtume Muhammad kitu fulani akaleta jibu pale pale. Yani angalia kuonyesha nini bingwa, majibu yote anajua ataulizwa swali hili katika masiku kutatokea hili, yote kayakamilisha, kajalia kuwa msafu mmoja juzuu 30 sura 114, kashusha kutoka katika Lauhul Mahfudh, kashuka naye Jibril akiwa ni mtakatifu kuliko wote, akashuka naye mpaka mbingu ya dunia kwa ajili ya kujiandaa sasa ishuke kwa matukio maalum na namna maalum. Kwa hiyo nzima mzima imeshushwa mwezi wa Ramadhan katika Lailatul Qadri kutoka katika Lauhul Mahfudh mbingu ya saba kuja katika mbingu ya dunia. Baada ya hapo sasa miezi mingine ala hasab al-asbab, kwa hasabi ya masababu na matukio ikawa inashuka kidogo kidogo, lakini rasmi ilishushwa yote katika mwezi wa Ramadhan usiku wa Lailatul Qadri. Nadhani nimeeleweka jamani. Pia amenikumbusha kitu kimoja, iko aya katika sura Ad-Dukhan inasema, mwanzo wa sura Ad-Dukhan inasema inna anzalnahu kitaban mubarak
Inna anzalnahu fi lailatin mubarak.
في ليلة مباركة.
inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Subhanallah, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi anzalnahu, tumeshusha Qur'ani hii fi lailatin mubaraka, ndani ya usiku yenye baraka. Lailatul Qadri, mpaka mtoto wa Nasara anajua usiku ni usiku gani. Sawa? Fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, hakika sisi siku zote ni waonyaji, tunawatahadharisha jamani na mengi tu. Fiha yufraqu, ndani ya usiku huo wenye baraka ambao ndani yake Qur'ani imeshushwa, ndani yake Mwenyezi Mungu hupanga na kupangua mambo yote ya watu, wanaita lailatul hukmi. Sasa baadhi ya watu nikiwamo mimi na wewe huwa tuna tabia kusherekea nisfu Shaaban. Ikifika mwezi wa Shaaban, ile siku katikati ya mwezi wa Shaaban kuna dua maalum inafanywa, watu wanafunga na nini, wanasema hii ni usiku ambao Mwenyezi Mungu anarenew mambo ya watu. Kweli Mungu kuna usiku ambao anarenew mambo ya watu, kwamba fulani mwisho wake Ramadhani hii, fulani sasa pamoja na usugu wote na ubachela wote lazima mwezi wa pili wa tatu mwakani anaoa, akishapitisha na saini yeye kila kitu. Lakini jamani, si usiku wa Lailatul Shaabani, ni usiku wa Lailatul Qadri. Na ushahidi ni aya za kwanza katika sura Ad-Dukhan, fi lailatin mubaraka inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumesha Qur'an katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhir fiha, yani fi hadhihi al-laila, katika usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Kwa hiyo ndio maana Mtume alikuwa anajipinda mno katika kumi la mwisho, anaepukana na wake zake, analala msikitini kuitafuta Lailatul Qadri. Anasema atakayewafikishwa kuipata Lailatul Qadri, basi Mwenyezi Mungu anamwandikia sawa na kafanya ibada ya miaka 80, atakachoomba anajaliwa. Wasema baadhi ya ulama, Mungu alichokuandikia anaweza kufuta, wanasema naam, mengine anafuta. Kwa sababu hii kalamu iko aina tatu. Kuna kalamu ya kwanza kabisa inaitwa al-qalamul kabir, kalamu kubwa ambayo ndio alipoiumba akaandika vitu vyote. Kalamu ya pili anasema anaandikiwa mtu anapoka katika tumbo la mama yake, anapofika miezi 4 anaandikiwa sasa riziki yake atapataje, umri wake ataishi vipi, atakuwa mwema mzuri. Sio kwamba Mungu anakupangia fulani utakuwa wewe vyovyote, mimi nitakuharibu wewe mbaya. Maana ameshajua huyu atakuwa mwema, ameshajua huyu atakuwa mbaya.
Maana baadhi ya watu wanachanganyikiwa, sasa Mungu anamuongoza amtakaye, anampoteza amtakaye. Basi inawezekana yeye ndo kanipangia hivyo. Wala yarda liibadihi alkufra, sema yeye haridhiki hata kidogo waja wake kumkufuru. Yeye anapenda watu wake wawe karibu naye. Kwa hiyo manake anajua kama fulani ataharibika, anajua fulani ataenda motoni, anajua fulani ataenda peponi kwa juhudi zake. Kwa ndugu zangu, kwamba Mwenyezi Mungu utakapomwomba katika Lailatul Qadri, pengine labda alikupangia mtihani fulani ukajipinda, wewe Mwenyezi Mungu usinipe mtihani wa kukosa watoto, usinipe mtihani wa kudhalilika ufakiri, usinipe mtihani wa ugumu magonjwa, usinipe, na akapokea, kwa sababu mashaallah ni tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, basi kila alichokupangia anakifuta, kwa sababu wewe umejinyenyekeza kwake ukajipinda na ukamuomba. Kwa hiyo hii ilikuwa kama nyongeza kwamba hiyo usiku wa Lailatul Hukmi ni usiku wa Lailatul Qadri. Naam.
Kuna kalamu ya tatu bado.
Naam.
Kalamu ya tatu.
Kalamu ya tatu ndo hii ambayo kwa mwaka mara moja inaandikwa katika Lailatul Qadri. Mungu ana renew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja katika Lailatul Qadri. Naam jamani, swali? Mimi sijakusikia vizuri Sheikh.
Kasema kwamba katika kumi la mwisho ni kumi ambalo la kuacha watu huru na moto.
Wanaoachwa huru na moto ni sisi tuliokuwa hai au waliokufa pia? Na sisi tuliokuwa hai kama ndo sisi tunaachwa huru moto kivipi wakati bado hatujafa? Jamani, kuachwa huru na moto wanakuwa ni waliokuwa hai na mpaka waliokufa. Kivipi? Sisi tuliokuwa hai katika kuomba kwetu dua zetu zilizokuwa mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, huwa tunakumbuka ndugu zetu waliokufa. Mwenyezi Mungu anatuhimiza tuwakumbuke, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe sisi makosa yetu na ndugu zetu ambao wametutangulia kwa imani. Kwa hiyo kila muumini mtu wa kheri ambaye amefariki, dua unazoomba wewe zinamfikia. Kwa hiyo kama alikuwa ni katika wale ambao kuna mashaka ya kwenda motoni, anachwa huru na moto, kwamba katika msikiti wa Mtambani tarawih siku fulani, kunuti iliyosomwa Mwenyezi Mungu ameipokea, na jumla ya dua zilizoombwa na imamu aliwaombea mpaka waumini waliokufa na wakiwa chini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, pamoja na kuwa walikuwa na makosa madogo madogo. Sasa wewe fulani ulikuwa hukumiwa kwenda motoni, kwa dua za Waislamu wenzie za sehemu fulani umesamehewa, umefutwa kwenda motoni, utaenda peponi. Kwa watu wengine tunawasahau kabisa ndugu zetu, tunajiombea sisi tu. Na sisi pia kutokana na hapa tulivyo, kila mtu ana kaunti mbili, kuna kaunti ya madhambi na kaunti ya thawabu. Inawezekana kaunti ya thawabu wewe ziko milioni 10 za madhambi, una milioni 15. Ishara ya kwenda wapi? Motoni, si ndio? Sasa kila usiku katika mwezi wa Ramadhani anakuacha huru na moto, maana anakukinga na ule moto na kukujalia ukithirishe kufanya thawabu nyingi, ili akaunti ya thawabu iwe nyingi zaidi kuliko akaunti ya madhambi. Kwa hiyo hii ya kuachwa huru na moto yote inawagusa walio hai na mpaka waliofariki. Naam jamani, swali lingine? Swali la mwisho sasa, labda mimi ningeuliza swali. Nitauliza swali jamani, anaijua inshallah. Ni swali ambalo unatumia akili wala hutumii elimu. Kuna swala katika swala zetu tano ambayo inategemea ukimkuta imam katika hali fulani inakubidi ukae tahiyat mara nne. Kuna swala katika swala zetu hizi ukimkuta imam katika hali fulani, inategemea sasa unapomkuta imam, basi unaweza ikakupelekea vile kwa sababu ya kumkuta yupo kwenye kituo fulani, wewe baadaye ukakaa tahiyat mara nne. Mwenye kuweza hilo anaweza akaja akanijibu hilo. Imamu, ungenichagulia wewe waumini wako, mimi si mgeni mbele ya macho yangu. Naam Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Itakuwa ni swala ya magharibi, na ukimkuta imamu kwenye rakaa ya pili amekaa tahiyatu, na wewe ukakaa itakuwa ya kwanza.
Naam. Ndio.
Imamu atakuwa na rakaa ya tatu na utakaa ya tatu, na akitoa salamu utaendelea, utaleta rakaa ya pili
Naam. Naam. Hapo una tahiyatu ngapi hapo?
itakuwa ya tatu, na utamalizia rakaa yako ya tatu, utakuta rakaa nini ya tahiyatu nne.
Sallu ala nabi. Naam, hiyo ndio jibu la swali hilo kwamba inategemea ukimkuta imam katika salatul maghrib yupo katika rakaa ya ngapi? Ya pili, yupo katika tahiyat. Unafunga swala yako, unakwenda moja kwa moja chini, utakuwa na tahiyat moja lakini huna rakaa hata moja. Imam sasa anasimama kwa ajili ya kumalizia rakaa yake ya mwisho, sio? Utakuwa sasa rakaa ya mwisho atakapokaa, wewe una tahiyati mbili sawa na rakaa hii Moja. Utakaponyanyuka wewe unaleta raka yako ya pili. Kila baada ya raka mbili tunaambiwa tukae tahiyatu moja, si ndio? Hiyo raka ya pili utakayokaa itakuwa tahiyati ya ngapi? Ya tatu. Na tahiyati ya mwisho ya magharibi lazima raka ya mwisho ulete tahiyati ya nne. Vitu kama hivyo pia lazima tuwe tunajenga, maana zinahusu ibada zetu. Ni mambo ambayo inahitaji akili tu. Naam, mzee wangu unaona atakuja swali nafikiri.
Sema nimetangulia hapa naswalisha. Sasa nishafunga safa zimeingia huko, nimekamisha mbaya katika kusujudi, nimehudusi.
Umehuduthi.
Naam.
Naam.
Je, nifanye nini pale nipate kuwaambia wenzangu?
Swali zuri sana. Mmoja katika wanafunzi wangu siku moja akaniambia, Sheikh, sijawahi kumuona imam misikiti yote, imamu ambaye alishawahi kukata swala yake akatoka nje. Ina maana hao maimamu hawa huwa hawatoki na upepo. Unajua watoto wadogo wanakuwa wakati mwingine na maswali kidogo. Nikamwambia, unajua imamu anapokuwa pale mbele anakuwa makini zaidi, lazima atakuwa anajizuia, kama akisi upepo anataka kutoka atazuia. Lakini yuko mmoja bahati mbaya lazima itamtoka tu. Amna kabisa. Nikamwambia wewe unachukuliaje? Sasa mimi nachukulia inatokea kitu kama hicho, lakini maimamu wanaona noma. Kwa hiyo ndugu zangu, sallu ala nabi. Mzee afanye nini jamani kisheria? Kinachowatia watu ugumu wa kukata swala na kutoka, anahisi kwamba yeye yuko mbele, atakata safu za watu, anaharibu sala zao. Leo nataka nikwambie jambo moja ambalo lipo ndani ya dini na ni sahihi kabisa, na mtu ambaye atakuwa na mushkil na hilo nitampa namba yangu ya simu, alafu nitamtumia kwa message kitabu, hadithi nambari, ushahidi nambari kwenye, kwa sababu sasa hivi sina nambari kitabu kurasa fulani, siwezi kukwambia kwa sababu sikujiandaa na hilo. Inayosema ya kwamba anaruhusiwa mtu ikiwa watu po katika salatul jamaa kupita katikati za safu. Yaani sasa hivi tuko ndani ya salatul jamaa, mtu wa kwanza hapo mbele ametungukwa na wudhu, anaruhusiwa kupita katikati za safu za watu na kaondoka, na mnakatazwa kumzuia. Mtu anaweza kashangaa, iko hadithi ya Mtume inasema anaposwali mmoja wenu akataka kupita mtu mbele yake amzuie, mara ya pili amzuie, mara ya tatu amsukume kidogo, amwoshe pressure, kwani huyu shetani ndo anamsukuma? Naam, ni hadithi sahihi. Sasa vipi hizi hadithi mbili zinagongana? Hapana, hazigongani. Ile inayosema mzuie, Mtume anasema unapokuwa peke yako. Unapokuwa peke yako huna imamu, mtu akitaka kupita mbele yako, maana yake anaharibu swala yako. Uislamu na Mtume Muhammad wametusisitiza sisi tusiswali bila ya sutra. Jamani, sutra bila ya nguzo. Lakini bahati mbaya Waislamu wengi sasa hivi tunaswali bila ya sutra. Mimi labda nikukupeni mfano mmoja, ndugu yangu hapa Bwana Usama hapa. Usama Watungi hapo, ungesimama. Sharia ya dini na Mtume Muhammad anamruhusu huyu akija kuswali swala ya sunna akasimama hapa. Hebu angalia umbali alipo na ukuta wa mbele hapa. Jamani, kuna umbali mkubwa, si ndio? Anakatazwa kuswali hivyo. Saidina Umar alimwona mtu siku moja anaswali hivyo, kamshika shingo lake kwa nyuma, kamsukuma, kamsogeza mpaka kwenye ukuta. So Mtume anakataza aswali mmoja wenu bila ya sutra, bila ya kizuizi, kwa sababu sisi tulikuwa tunasababisha watu kukata safu zetu na swala zetu. Mtu anaswali katikati na kajikunja hivyo, akipita mtu anapiga hivyo, anaonekana kwamba yeye anajua karati, kumbe anakosea. Tafuta nguzo. Wallahi, baadhi ya maswahaba wakikosa nguzo, labda mbele kumejaa na nguzo katikati, wanatumia watu, anamtafuta mtu ambaye anaswali, anaswali nyuma yake. Si mtu yuko safu ya kwanza anaswali, wewe umekosa sehemu ya kuswali, si ndio? Kaa nyuma yake, anakuwa nguzo wako. Hakuna mtu mwenye akili anaweza kuja akaja akapita kati yenu, atapita nyuma yenu kule. Na baadhi yao anamwomba mwenzie, umeshamaliza kuswali mpaka unavuta nyiradi, unamwomba Mungu, unastaghfiru, najua raka zangu mbili shazimaliza, nisubiri hapa. Anaswali akiwa nyuma yake, anamfanya kuwa nguzo yake. Maswahaba walikuwa wanachukulia serious swala hilo. Lakini si leo uswali nyuma ya mtu, akishagundua, akigeuka hivi, akigundua kwa nyuma yake, shehe anasogea. Jamani, uongo kweli? Unajua wanaamini nini hawa? Wanaamini kwamba mimi ananiswalia maiti mimi. Kabisa, mtu anaruka kabisa na mtu anakuswalia. Sheikh, swala ya maiti sio ile, huwa anasujudu na kurukuu. Akiswali kweli Allahu Akbar, kasimama kweli, huyo anataka kukuua huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, unaruhusiwa katika swala jamaa mtu akiharibikiwa na udhu wake akatoka katika safu, na nyinyi mnakatazwa kumzuia, kwa sababu man lam yakun lahu sutra fa imamuhu sutratuhu, mtu ambaye amekosa kuwa na nguzo, imamu ndio nguzo yake. Tunaambiwa imamu sasa tubebea kila kitu.
Inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imam kawekwa ili watu sala zao zitimie kupitia kwake yeye. Fa idha raka'a farka'u, atakaporukuu rukuuni, wa idha sajada fasjudu, atakaposujudu msujudu, wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal. Hadithi nyingi nyingi zimekuja, lakini akitaka kupita mbele ya imamu anaharibu swala ya imamu na swala ya watu wote. Lakini mtu anapita safu ya kwanza, mtu safu ya kwanza kaharibikiwa, afadhali kutoka na upepo, kitu cha kawaida. Unaweza kusema dah, mtu hajui. Sasa umekamatwa na tumbo la kuhara, utachafua msikiti. Hadithi ya Ibn Abbas anasema nilikuja katika msikiti wa Makka nikamkuta mtume anaswali sala ya jamaa, mimi nimechelewa na maswahaba. Fa ataitu biatanin min himar, nilikuwa nimempanda punda wa kike, punda wa kike wanaita atan. Anasema nikapita katikati za safu za watu, nikaenda kumfunga upande wa pili punda wangu, alafu nikaunga swala nikamalizia rakaa zilizopita. Falam yunkir alayya an-nabiyyu, mtume hakunipingia na alijua nilipita katikati za safu na maswahaba waliona, hawakunizuia kwa sababu wanaambiwa katika salatul jamaa usimzuie mtu, usimkatie safu yake. Anapokata wewe tena ukimwona mtu anatoka, basi ujue mwenzetu kaharibikiwa, mpisheni, sio tena unaweka yule ni kwa ugomvi msikitini. Kwa hiyo ile ya kumzuia unapoka peke yako, lakini ukiwa ndani ya swala jamaa unaruhusiwa kukata swala yako na kwenda kuchukua tena udhu, hata kama utakuwa ni imamu. Haina haja imamu uongee bwana bwana, huwa pili huko mambo si mazuri, mimi naenda swalisha Waislamu. Wewe unaondoka, wale wa mbele hawajui huyu imamu kwa nini kaondoka. Vinginevyo jamani, huna udhu, unawaswalisha watu na wewe unawabebea kila kitu. Kuna uwezekano mkubwa swala zao zikawa zina mashakani. Nadhani ndugu zangu tuko pamoja hilo. Kwa hiyo imam akihuduthu kama alivyosema mzee, basi anaruhusiwa kukata swala yake na kuendelea. Na nikiongezea faida ya mwisho hii, Mtume Muhammad katika swala ya safari alikuwa swala rakaa mbili. Nadhani tunajua zile swala zenye rakaa nne nne, alikuwa anaswali mbili mbili. Anaswali swala rakaa mbili, ipo katika tahiyat. La, mwanzo kabisa ameanza watu, kuna watu wameungana naye, muqimini wanaitwa, wenyeji. Ndio Mtume kaja kaswalia msikiti huu, mtu kaunga nyuma, wanaswali naye. Wanaswali. Alipofika katika tahiyati ya mwisho saba rakaa mbili, akahofia wasije kumwiga, akaswali mbili wakati sala yao ya rakaa nne. Maka maswahaba wanataka kufanya kila alichofanya Mtume. Akatoa salamu alaikum, akasema malizeni swala yenu, kwani hakika yangu mimi ni msafiri. Watu wakamaliza swala zao. Kwa hiyo hilo pia, kama unahofia watu wa mbele hawezi kuelewa, unawaambia tu subhanallah, nimeharibikiwa. Watu watakusikia. Sio mbaya kumsemesha mtu aliyeswali kwa dharura kama hizo. Au kama utasema mashallah waliokaa ni wasomi, yuko fulani na fulani, we nenda moja kwa moja mpaka ukutani, alafu tafuta njia ile kwa rahisi zaidi kukutoa mlangoni. Sio tena unaanzia hapa katikati mpaka huko mwisho, unaleta kero msikitini. Pita wewe angalia mlango ambao karibu na wewe, pitia na kachukua udhu, na si aibu. Kila mwanadamu kaumbwa na kuhuduthu kutoka na upepo, wala usione aibu. Kama alivyosema mwanafunzi wangu, mimi naona maimamu wanaonaga noma tu wa shekhe hao. Nadhani jamani, tumalize maswali, labda imamu hapa anataka kutuambia nini labda, au tuweke labda swali la mwisho.
Sheikh, umeelewa?
Mzee, umetuelewa vizuri? Umetuelewa vizuri kwamba unakata swala yako, unawachia wa mbele wataendeleza kuswali?
Kuna kitu
Unajua mshkili wake nini?
alisema kama amesujudu.
Wamesujudu. Sasa maamuma amesujudu na imamu amesujudu.
Sasa watajuaje kama yeye katenguka alafu kaondoka?
Sasa anahofia kwamba labda hawatomuona, lakini sasa vipi kwamba ulisema utamteua mmoja wapo mwambie
Hawatamuona kama yeye katenguka kaondoka.
Mzee anasema kwamba sasa wakati huo yeye ameharibikiwa na udhu, amesujudu. Akiondoka hivi atawaacha masaa watu wamesujudu na wao.
Watajuaje?
Utawaonyesha kwa ishara, unapiga takbira Allahu akbar, si washakuona? Si unarudi katika ile sijida ndogo ile nini jalsa ndogo ile kikao kidogo kile, unasema Allahu akbar ili warudishe wakuone, alafu unanyanyuka, jamani, malizeni swala yenu. Usiwache pale pale jamani, watu watakao wamekaa tu muda wote. Lazima utoe ishara takbira kwa ajili ya kuwarudisha ili wakuone, ili kuwaaga wajue kinachoendelea. Ustaz, nadhani tumemaliza, si ndio? Imam, nafasi yako hiyo.
Assalamu alaikum.
Jazakallahu khair.
Nimeomba Sheikh Ijumaa inokuja aje aendelee, basi kutokana na masuala mengine
Ni
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.